A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo na muda huu wa sasa, biidhnillahi alkarim, hebu twende haraka sana tukajifunza ili jambo ambalo ni sirrul asrari, ni siri ambaye mtu hakupi na wala hawezi kukupatia, ila leo mimi nakwambia ninakupa biidhnillahi alkarim. Siri hii wengi wameitumia na wameona maajabu yake. Ni siri gani hii? Ni kufata utaratibu au kusoma dua ambayo itakulainishia mambo yako yote unayoyafanya katika dunia. Ikiwa unatafuta mali, mambo yako yatalainika. Unasoma masomo yatalainika. Unafanya kazi, kila unachokifanya kinakuwa chepesi. Kwa hiyo hichi leo tunakwenda kukufundisha njia ya kufanya ili kufanya mambo yako yote yote katika yote yawe mambo mepesi. Nini cha kufanya? Sikiliza kwa umakini, twende sambamba na hichi ambacho ninachokwenda kukufundisha katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim. Baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa, baadhi ya watu wengi wanaona kwamba mbona fulani kila anachokifanya hakirudi nyuma. Kafungua biashara hii haimtupi, kanunua gari za biashara hazimtupi, kafanya hichi hakimtupi. Mbona mimi kila ninachokifanya kinanitupa? Nafanya mambo 6 7, lakini hakuna hata kimoja kinachoweza kukaa sawa. Lakini mwenzangu ana biashara takriban 4 5 6 zaidi ya hapo, lakini kila anachokifanya kiko barabara, labda vitokee vimitiani vidogo vidogo. Sasa hawa huwa wanafanyaje? Nataka nikupe siri hii. Tena siri hii inatumika nyingi sana, asilimia kubwa wanatumia Waarabu. Siri hii wanaitumia sana Waarabu, sio Waarabu tu, ndugu zetu Waturuki kule wanaitumia sana siri hii. Leo na mimi nakupa siri hii. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimeshawashauri watu wengi haswa katika bara la Arab, na pia nimekutana navyo. Kwanza mimi mwenyewe nimejifunza baada ya kwenda Arabuni. Nimekaa kule, nimeona wanachokifanya na nikakifuatilia katika vitabu na nikaamua na mimi kuitoa siri hii insha Allah. Nini uweze kufanya ili kila unachokifanya kiende kuwa ni chepesi, kuwa safi na salama? Kitu cha kwanza, hakikisha unatafuta mnyama, upate mbuzi. Kama si mbuzi, basi hakikisha at least hali yako ya uchumi ni ngumu, labda hali yako ni dhaifu la hali, basi utafute kuku hawa watatu, kuku mweupe, mwekundu na mweusi. Hizo ni njia mbili tofauti, aidha mbuzi ama kuku. Ikiwa we una uwezo zaidi, basi tafuta ng'ombe. Una uwezo zaidi ya hapo, tafuta ngamia. Waarabu wengi wanachinja ng'ombe, aidha wengine wanachinja mbuzi na kadha wa kadha na kadhalika. Unamkuta mtu anachinja mbuzi, sio mbuzi mmoja, mtu anachinja mbuzi 7. Lakini kwa wewe ambaye hali yako ni dhaifu hali, hakikisha unapata mbuzi mmoja tu anakutosha. Nataka nikwambie, nikupe siri ya kufanya. Chukua mnyama wako, ushampata mbuzi au kama ni kuku wako watatu. Cha kufanya, chukua maji, yale maji yasomee Wasilatu Shafi mara 41, kisha unapuliza. Wasilatu Shafi ni dua hii, pengine baadhi ya wale wasioijua. Inasema: Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'unaka stajib amina. Hiyo ndiyo tunaita Wasilatu Shafi. Utaisoma mara 41, ihda wa arbauna marra, mara 41.
Utaisoma katika nini? Wasilatu Shafi utaisoma katika maji, lakini maji yenyewe yawe ni maji ambayo hayana miksa ya chochote, yani ni maji tu kama maji ya kawaida. Yasomee Wasilatu Shafi mara 41. Kisha baada ya wasila mara 41 utayasomea Alam Nashrah mara 41. Lakini yote katika yote, ambako kabla hujafika huko kote, utaanza na Suratul Hamdu, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, mpaka mwisho wala dhalin. Soma mara 41, kisha utasoma hii Alam Nashrah mara 41, na kisha watakhtim, na utakwenda kuhitimisha kumalizia na Wasilatu Shafi mara 41. Hapa ndipo utakuwa umekamilisha kisomo chako katika yale maji. Kisha basi, baada ya kukamilisha kile kisomo chako katika maji, kinachotakiwa ni kwamba utamchukua mbuzi wako, kisha yule mbuzi utamnywesha yale maji. Umnyweshe takriban 3 ayami, siku 3. Yani asinywe maji mengine yoyote kuanzia hapo, ila anywe maji hayo. Mbuzi huyo hakikisha unamtunza, unampa chakula, alafu kisha ukishamaliza kumpa chakula mpe maji hayo. Fanya kidogo katika maji mengi. Maji yako at least yawe kwa ujazo pengine wa ndoo ile kubwa, yawe na ujazo wa ndoo kubwa ile, ndoo ya lita 20, uyafanyie dua hii. Afu kisha mwekee mbuzi wako wakati amekula chakula chako, mchukue mbuzi mweke nyumbani kwako, ale chakula, alafu kisha mpatie yale maji anywe mpaka tani yake atakaposhiba mwache. Kesho tena ale chakula anywe na yale maji. Kesho kutwa tena ale chakula anywe na yale maji. Siku 3 mfululizo anakula na kunywa yale maji ya dua. Kama ni kuku wako utamwekea aidha kuku zako watatu, utawawekea chakula wanakula, kisha wanakunywa yale maji. Yaani wanakula kama ni mahindi, mtama, chochote kile, mchele, unawekea wanakula, alafu kisha unawawekea maji ya kunywa, ndio yawe maji hayo. Sasa kama ni kuku unaweza ukatumia maji ya lita 1 tu yakatosha. Lakini kama ni mbuzi, tafuta ndoo ya lita 20, mwekee chakula ale na kunywa. Kunywa anakunywa yale maji ambayo umeyafanyia dua. Kisha baada ya hapo, siku ya mwisho sasa, chukua wale kuku zako watatu au chukua yule mbuzi wako. Ushamchukua yule mbuzi wako, basi fanza dua. Fanya dua hii. Dua hii utamsomea mbuzi huyu kabla hujamchinja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna fi darika dari salam. Kisha Allahumma ya nur tanawwarat bin nur wan nuri fi nuri nurika ya nur. Dua hii utairudia mara 3, kisha utarudia tena, yani Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam fahajina rabbana bisalam wa adkhilna fi darika dari salam. Allahumma ya nur tanawarat bin nur wan nuru fi nur nurika ya nur. Basi baada ya hapo ndipo atachinjwa yule mnyama. Kama ni mbuzi atachinjwa, kama ni kuku watachinjwa wote watatu. Kisha baada ya kuchinja wale wanyama, utakachokifanya yule mnyama utakachokifanya mgawe mafungu 7. Kama ni mbuzi, katakata zile nyama zake, uhakikishe zinatoka mafungu 7. Hayo mafungu 7 nenda kagawe kwa watu ambao wanastahiki kugaiwa. Mtu yoyote yule, awe yatima, awe mjane, awe ni mtu wa aina yoyote, unajua anastahiki. Nikisema anastahiki inajulikana. Anastahiki maana yake mtu ambaye hana uwezo wa kununua mboga, wa kununua nyama. Aidha mwingine ana uwezo wa kula tu, lakini nyama hawezi kununua. Aweze labda mara moja moja, labda itokee mara moja moja ndo anaweza akafanya hivyo. Basi walillahi alhamdu, na kuhakikishia, fanya haya ambayo nilikuelekeza katika siku hii ya leo.
Nenda kafanye njia hiyo, wallahi utatisha kama njaa ya asubuhi, na utatisha kweli kweli, sio maskhara. Fanya hicho ambacho nimekuelekeza. Sasa utawagawia wale watu wakapike wale, yani waende wakapike wale hiyo nyama. Kama ni nyama ya kuku utaenda kuigawa mafungu yote 7. Chinja kuku wote watatu wagawe mafungu 7. Kama ni mbuzi mgawe mafungu 7. Basi baada ya hapo, kama ni mbuzi watatu au zaidi ya kuendelea au ng'ombe, basi utagawa mafungu 7 maalumu utayagawa, na kilichobakia utazidi kukigawa kwa watu wengine. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia haya ambayo nimekuelekeza, nenda kayafanya, alafu ipo siku utanipa majibu na majawabu yaliyokuwa mazuri. Itakurahisishia kukulainishia maisha yako. Maisha yako yaliyokuwa magumu yatalainika, na kama kulikuwa kuna jambo lolote zito litakuwa jepesi, na kama biashara zako zilikuwa zinakwenda vibaya zitalainika, na kama masomo yako, kama kila unachokifanya kilikuwa kinakwenda vibaya, basi kitakwenda kitakuwa sawa na kitalainika. Hayo ndio mafunzo katika siku hii ya leo ambayo nimekuandalia na kuweza kukupatia. Ila pia nikupe tangazo, walillahi alhamdu, bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, wale ambao wanatamani kupata vitabu vya dua, na maanisha tumeandaa vitabu vya dua majina 30 ya Mungu, majina 30, sio 99. Tumeacha mengine yote, tumechukua 30. Haya 30 yana siri, ndio maana tumekuwekea majina 30, yana siri kubwa sana. Tumeweka mengine, tumeweka pembeni, tumechukua 30. Tuna maana kubwa sana majina haya. Endapo mathalan unaambiwa labda ukisoma jina fulani litakutengenezea utajiri wa hali ya juu sana. Ukisoma jina fulani litakuwekea fahamu za kichwa chako. Ukisoma jina fulani litakufanya watu wabaya wasikuone, hata kama utaingia katika ngome yao hawakuoni waliokukusudia kwa ubaya. Ukilisoma jina hili litakuletea kadha wa kadha, lakini majina yenyewe tumeyaweka kwa utaratibu maalum. Mfano, ukisoma jina hili mara idadi kadhaa, maana yake kila jina lina idadi yake. Kama mfano labda Arrahim. Arrahim tunachukua neno Rahim, ra ni 200, he ni 8, tunapata 208. Alafu kuna ye Arrahim, 208 jumlisha inakuwa 218 jumlisha 10. Alafu na ile 40, 218 jumlisha 40, Arrahim maana yake 40 inakuwa 258. Kwa jina hili Rahim tunapata 258. Jina hili maana yake kwa kuwa uzito wake ni 258, na wewe utalisoma mara 258 mara, alafu kisha utaona Mungu atakufanyia nini baada ya kulisoma jina hili. Tumetoa maelekezo, lakini pia jina hili lisomwe saa ngapi na wakati huo huo umeelekea wapi, kuanzia siku gani. Yani tumekuandikia kila kitu katika kile kitabu. Ni wewe tu peke yako ushindwe kusurvive katika environment ya maisha yako, ushindwe kusurvive katika dua yako, baki kuendelea kuwa wewe ni mtu wa kusaidiwa miaka yote. Lakini nakuhakikishia, fanya mwenyewe, ujionee mwenyewe. Inshallah, usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na ili mradi kuwasambazia wenzako wapate kuzifuatilia video zetu za mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyatoa. Inshallah, kwa yoyote anahitaji kitabu basi utaweza kututafuta katika namba ya simu ya 0713 52 19 44. Lakini pia utasema halo, nahitaji kitabu cha majina 30 ya Allah, nasi tutaweza kukupatia. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Muhammad Kundian Aturiyu ilmaruf kama Uncle K. Inshallah, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.